Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 utakaoingia katika wilaya yetu ya Ubungo tarehe 12 siku ya Jumapili. Ndugu zangu, kama mnavyoona leo tuko hapa tumeambatana ndugu zetu katika tasnia ya sanaa, utamaduni, michezo, burudani. Tunao wasanii wa maigizo, lakini pia tunao wasanii wa nyimbo za kizazi kipya, nyimbo za singeli. Wote tumeambatana nao katika event yetu kubwa hii ya leo. Hawa wote ni wadau wa maendeleo, lakini wote hao tutakuwa nao katika kuupokea mwenge. Kwa hiyo ningependa kutumia fursa hii moja, kuwapa taarifa wakazi wote wa wilaya ya Ubungo kwamba tutakuwa na shughuli za mwenge tarehe 12. Mbili, kuwaalika wananchi wote kushiriki katika Mwenge wa Uhuru tarehe 12. Mkesha wa mwenge utafanyika katika viwanja vya Mburahati. Pale tutakuwa na mkesha, shughuli zote zitafanyika pale. Lakini kabla ya mkesha tutakuwa na kongamano kubwa la vijana ambalo litakuwa linaeleza wajibu wa vijana kwenye ustawi wa jamii yetu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa dhati kabisa kuwakaribisha Watanzania wote na wananchi wa wilaya ya Ubungo kuja kuulaki mwenge, kusherekea mwenge, lakini kuukimbiza Mwenge wa Uhuru katika miradi 8 yenye thamani ya bilioni 306. Dhamira hii ya kukutana hapa ni kutaka kuwaambia wananchi kwamba kazi kubwa imefanywa na Daktari Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya miradi ya maendeleo. Na sisi tumekuwa na ajenda 4 kama wilaya ya Ubungo. Ajenda ya kwanza ni kuhakikisha tunasikiliza na kutatua kero za wananchi. Ajenda ya pili, kusimamia miradi mikubwa ya maendeleo. Sasa kwenye hii ajenda ya pili ndiyo haswa Mwenge wa Uhuru huwa unafanya kazi yake. Miradi ya maendeleo 8 yenye thamani ya bilioni 306 itakwenda kuzinduliwa. Na miradi yote hii ambayo tunakwenda kuzindua, kukagua, kutembelea, lakini kuweka mawe ya msingi ni miradi ambayo imejengwa katika kipindi hiki cha Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Ubungo nichukue fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya ya kuhakikisha maendeleo yanakuja kwa haraka kwa watu wa Ubungo. Tulikuwa na changamoto nyingi, lakini leo hii tunavyozungumza, ndugu zangu, nichukue fursa hii kuwaeleza Watanzania kwamba mambo mengi ambayo yalikuwa ni changamoto miaka ya nyuma sasa hivi yamepata majawabu. Tunao miradi mikubwa ya maji itatembelewa, tunao miradi mikubwa ya barabara itatembelewa, tunao miradi mikubwa ya kituo cha afya itatembelewa, tunao miradi mikubwa inayohusu vijana. Mtaona vijana ambao wamekuwa wakikopeshwa fedha kutoka kwenye asilimia 10, ile asilimia 4 za vijana. Tutatembelea pale mradi ule, lakini pia tunao mradi mkubwa wa mashirikiano, mradi ambao ni wa jamii unaotokana na fedha za ndani za halmashauri ambao unagusa jamii moja kwa moja. Ni mradi mkubwa wa stendi ya soko la kimataifa la Ubungo International Market ambao ni miongoni mwa mashirikiano baina ya serikali ya China na sisi serikali ya Tanzania, ambao mradi ule utakuwa uko chini ya manispaa ya wilaya ya Ubungo. Lakini tuna mradi vile vile wa ukusanyaji wa taka. Hivi karibuni mmeona wananchi wamekuwa wakitoa rai juu ya hali ya usafi katika maeneo yetu, na mimi nimekuwa kinara wa kuhamasisha kuhakikisha usafi unafanyika katika wilaya yetu ya Ubungo. Kwa kuonyesha hilo, tumekuwa na mradi maalum ambao tutagawa vizimba 7 vitakavyotumika katika masoko 7 kwa ajili ya kuweka uchafu. Kwa hiyo mradi mkubwa sana mtauona, tutaufanya pale Magufuli State Bus. Lakini tutakuwa na mradi mkubwa wa shule shikizi ya msingi ambayo ni mradi ambao kila mmoja akija ataona ni namna gani unakwenda kugusa sekta ya elimu. Tutakuwa na mradi mkubwa mwingine wa endelevu shule ya sekondari Makamba, Yusuf Makamba, madarasa yaliyojengwa katika kipindi hiki kupitia program maalum ya Kapu la Mama, lakini ya Uviko. Mtaenda kuona pale ni uwekezaji mkubwa sana. Mradi huu hapa Ubungo tulikuwa na changamoto kubwa mbili. Changamoto ya kwanza ni changamoto ya barabara na changamoto ya pili ni changamoto ya maji. Ndugu zangu wana Ubungo wenzangu, wananchi na wakazi wa Ubungo, nataka niwahakikishie tunakwenda kuzindua mradi mkubwa, mradi ambao utasaidia kubusti na kupunguza changamoto kubwa ya maji katika baadhi ya mitaa na kata ambazo mradi ule gharama yake pekee ni milioni 569. Kwa hiyo zitafungwa pampu, zitapushi maji, watu wataanza kupata maji.